Wanasema tupa nyuma Thursday TBT Alhamisi, na kuambia watu wana vipicha pale wanaposti vya nyuma nyuma kidogo.
Throwback Thursday, yeah. Sema kuna watu siku kama leo ndo unagundua kitu kimoja. Kuna watu walitangulia kuwa wazee alafu sasa wamekuwa vijana. Yaani ukiangalia unaona kwa mzee huyu jamani, mambo gani haya? Sema kuna picha moja nimeona ameposti Adamu Mchomvu. Naogopa tu mitama, ila ile picha naizoom, nasema Adamu, huyu ni Adamu sio yeye. Adamu nimeiacha kwanza. Au ni father, itakuwa father au nimeiacha, lakini kwa sababu mambo mengine usiende mbali sana, ila wengi nimegundua walitangulia kuzeeka afu wamekuwa vijana.
Au grandfather.
Nitakuonesha kwangu moja.
Unayataka mambo, kuna mambo unayataka.
Mi moja kama na moja ya kwangu kama na miaka 80 hivi. Mpaka najiogopa ni mimi huyu. Sifanye mchezo.
Wewe pia inabidi ututag jamani, utuambie throwback yako ikoje.
Yeah.
Tutag page zetu za Instagram ni This is Tay pamoja na Ziza Mona.
Ziza Mona.
Karibu sana kwenye News Basement poa kabisa ya Alhamisi ya leo.
Yep.
Tunao mengi kwa ajili yako, tuna break kidogo, tutakaporudi ni hapa hapa nyumbani Tanzania. Usiondoke.
Package iko full.
We back again kwenye News Basement, na as I told you kwamba tutaanzia hapa hapa nyumbani Tanzania, lakini tuanzie huko visiwani Zanzibar ambapo tayari shamra shamra kuelekea uchaguzi mkuu zimeanza, na ukipita kwenye vijiwe utaona kila mtu anazungumzia uchaguzi mkuu.
Yep. 255 Zanzibar. Yes. Yeah, sure. Kabisa ndo story za mjini kwa sasa.
Ehe, na kila mtu anamuelezea yule mgombea wake ambaye anamtaka.
Vizuri kabisa.
Sasa kila mtu yupo huru kuchagua kiongozi anayemtaka, lakini pia kila mtu ana jukumu la kuilinda amani hasa kwenye kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu Tei.
Sahihi kabisa.
Sasa Zanzibar kuna watu kama wanataka kutuvunjia amani yetu.
Washindwe na waregee sasa.
Kwani siku ya jana kuna taarifa imetoka ya kwamba kuna wakereketo wa Chama cha Mapinduzi wamejeruhiwa na mapanga wakiwa wanatoka msikitini.
Shindwa.
Too bad kwa kweli.
Sana ya.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro amezungumzia swala hilo wakati akiwa kwenye ziara yake mkoani Pwani, na taarifa nzuri tena ni kwamba tayari kuna watu 40 wameshakamatwa na wanashikiliwa na polisi.
Ndio. Aha. Okay.
Tumsikilize hapa IGP Sirro yeye mwenyewe akitolea ufafanuzi swala hilo kwenye News Basement. Karibu sana IGP.
Kaskazini Pemba, amezungumzia wale wahalifu waliokata mapanga baadhi ya wakereketo wa CCM, wamewajeruhi, walikuwa wanakwenda wanatoka msikitini, lakini watu zaidi ya 40 nao wamekamatwa. Lakini nachotaka kusema wale wanajaribu, na toka jana hiyo tumeimarisha ulinzi sana pale, na kikubwa zaidi nimekuwa nasikia wengine wanasema hawa watu wote wanaonisikiliza kwamba wataingia barabarani. Niseme wale watu wote wanaokwenda kwenye ule mkutano waenda kusikiliza sera, wala hawaendi kwa ajili ya kuandaliwa kuingia barabarani, kwa sababu watu wanakwenda pale, watu wana akili timamu na hekima zao, hawaendi pale kwa ajili ya kuhamasishwa kuingia barabarani, wanakwenda pale kwa ajili ya kusikia sera, utawafanyia kitu gani. Kwa hiyo jambo la msingi sasa hivi Watanzania wanaelewa, na kikubwa zaidi sasa hivi mpaka form 4 zile shule za kata zipo, wanaelewa. Sasa ukiwaambia watu hao wote wataingia barabarani, mimi nasema ni mambo ya kisiasa, lakini kimsingi niwaambie Watanzania wenzangu, swala la amani na utulivu ni la
Tewe msikia IGP? Hiyo ni huko Zanzibar.
Nimemsikia na nimemuelewa.
Natamani kuwaza, natamani kuzungumza, lakini I don't know what to say. Kwa nini inakuwa hivi yani?
Kitu kimoja before hata uchaguzi hujaanza, moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunahusiwa na vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa tunahusiwa sana swala la amani, kwamba kama kampeni zitafanyika zifanyike kwa amani, zisifanyike kampeni za fujo, mambo yaende safi kabisa. Sasa kama toka hii mchakato hujaanza, tulikuwa tumehusiwa kufanya vitu kwa njia njema, afu bado tunakiuka, nadhani kuna tatizo.
Kabisa. Sio sawa.
Watanzania sisi tunasifika kwa umoja, amani, upendo, mshikamano. Hayo mengine hatusifiki nayo na sio ya kwetu.
Kabisa, kabisa.
Kama binadamu, kama Watanzania kwa ujumla, tufanye ni kipindi kifupi tu, hizi chaguzi zitapita, maisha mengine yataendelea, tuyawaze.
Kuna maisha baada ya uchaguzi mkuu.
Yes, hilo ndo la msingi sana Ziza.
Kabisa kabisa. News Basement ya leo pia baada ya nyumbani Tanzania, twenzetu hapo Nigeria, ambapo nchini Nigeria kwenye jimbo la Sokoto kuna tukio limetokea na limesababisha mpaka ndoa kuvunjika.
Ehe. Nigeria. Ndio. Mazito.
Kuna kijana ambaye mwaka 2017 alimshawishi binti mmoja kwenye mji huo na kumpeleka hotelini.
Ndio.
Kufika huko, kumbe kijana huyo alikuwa na marafiki zake wawili, ambapo kijana alishirikiana na wenzake walimrekodi video pamoja na kumpiga picha akiwa mtupu.
Okay.
Kwa muda wote huo amekuwa akimnyanyasa na maisha ya binti huyo yamekosa amani. Ilikuwa ni bahati nzuri msichana huyo alipata mchumba ambaye mwezi unaokuja alipanga kumuoa.
Kumuoa, okay.
Baada ya kupata taarifa hizo, yule kijana kwa kushirikiana na wenzake walizivujisha zile picha kwenye mitandao ya kijamii. Mchumba wa msichana huyo baada ya kuziona tu zile picha pamoja na video kwenye mitandao, aliahirisha kufunga ndoa na huyo binti.
Ndio. Salala mazito.
Kiongozi kwenye mji huo wa Hisba anaitwa Adam Bello alisema tayari wamemkamata kijana huyo, na walipomhoji kwa nini aliamua kufanya hivyo hakuwa na sababu yoyote ya msingi, jambo ambalo Adam amesema huenda ikawa ni utoto. Kwa sasa jambo hilo limepelekwa kwenye ofisi za sheria nchini Nigeria, na kama kijana huyo na marafiki zake watagunduliwa na makosa, basi watafunguliwa kesi mahakamani.
Yeah.
Kwa sasa unaambiwa hali ya binti ni mbaya, mama yake anasema hataki kula, hataki kulala, analia muda wote.
Lazima. Lazima. Hiyo lazima itokee. Swali langu la msingi linakuja sehemu moja. Mimi sasa nikivujisha picha na video zako, mimi nanufaika na nini?
Nashangaa.
Yaani nanufaika na nini mimi mara baada ya kuvujisha hizo video, hizo picha? Kwamba labda nilikuwa nalazimisha tuendelee kuwa kwenye mahusiano au nilikuwa na demand kitu from you, umenikatalia hicho kitu na una move on na maisha yako, mimi naachia zile video, zile picha. Je, zitanipa kile nilichokuwa nakitaka kwako? Kama nilikuwa nataka turudiane kwenye mahusiano, Ziza umekataa, nimevujisha. Kupitia zile picha nitakuwa nimerudi kwako?
Hapana.
Haiwi hivyo. So kwa namna moja ama nyingine, shame on you wewe ambaye una picha za mtoto wa mwenzako au una picha za mtu alafu una lengo la kuja kuzivujisha. Kiukweli achana na Nigeria, kibongo bongo tu, shame on you. Tumeona hata hii wiki sisi hapa kuna video zimetembea sana mitandaoni za kuonesha watu wamevujishiana, masuala ma connection.
Connections zimekuwa connection.
Kumbe Nigeria pia kuna connection za kutosha kama ambavyo zilikuwepo Bongo, lakini mwenye tabia kama hiyo kiukweli shame on you sana.
Yaani kwa kweli sijui niseme nini.
Siongee kitu Ziza, inaumiza ya speechless ya.
Hata nisiongee, si ndio? Ya, siongee. Tusalie hapo hapo Nigeria Tei, ambapo tunaambiwa kwenye jimbo la Kogi siku ya jana kuna lori la mafuta ambalo dereva alipoteza mwelekeo na kuyapanda na kuyakanyaga magari madogo matano na pikipiki mbili.
Ndio.
Vyombo vya habari vya ndani ya Nigeria vinasema magari hayo matano yalikuwa na familia ndani, ambapo baadhi ya watu kwenye magari hayo walipoteza maisha hapo hapo wakati lori hilo lilipoyaangukia magari.
Du. Ya maskini.
Baada ya lori kuanguka na kuyaangukia magari mengine, halikukaa muda mrefu, lilishika moto na kusababisha mlipuko mkubwa ambao ulihusisha magari mengine, ambapo jumla yake magari yaliyolipuka yalifika 10. Kamanda mkuu wa usalama barabarani kwenye jimbo hilo amesema ajali hiyo imesababisha jumla ya vifo 23.
So sad.
Aliyenusurika ni mtu mmoja tu, naye ni mtoto mdogo.
Du.
Rais wa Nigeria Muhammad Buhari ametoa pole kwa familia zote zilizokumbwa na msiba kwenye ajali hiyo.
Yeah.
Yaani
Hakuna ajuaye siku wala saa, cha kwanza.
yes.
Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Cha pili, tugundue kwamba uhai tulionao ni zawadi tosha kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ajali haina kinga, lolote linaweza kutokea muda wowote. Kwa hiyo acha kuishi kwa kujidai, acha kuishi kwa kuringa, acha kuishi kwa kunengeneka, kwa sababu muda wowote jina litabadilika.
Nakumbuka wa MD alikuwa na msemo wake anakuambia acha nyodo.
Acha nyodo. Muda wowote inabadilika kutoka Matei to marehemu Matei anytime. Unajua?
Na Mungu amponye huyu mtoto na amkuze salama, amwepushie ile amwepushie labda kuja kuwa na akili ya kukumbuka ile tukio, kwa sababu sio tukio la kikawaida.
Yeah. Japo ni picha ambayo najua itamtesa kwa muda. Yeah.
Na hii ukizungumzia milipuko sasa, mlipuko ambao mpaka leo umeacha madonda kwenye nafsi zetu na nafsi za watu wengi, tukio la kulipuka moto la Morogoro kama unakumbuka.
Morogoro of course. Yeah.
So pole sana huko Nigeria, ni janga kubwa sana.
Sana.
Kwa story hiyo naomba mimi kwangu nimalize, ni break kama hivyo.
Vuta pumzi.
Nitakaporejea Tei naye atakuja kutuambia upande wake ana nini. Hii ni NEWS BASEMENT ya Clouds Media. Tu break kidogo. Tumerudi tena kwenye NEWS BASEMENT ya Clouds Media. Asante kwa sababu umechagua kusubscribe na kuwa pamoja na sisi kufahamu nini na nini ambacho tunakuwa nacho leo.
Nimependa ulivyoitamka subscribe. Yaani umeing'ata vizuri. Yeah, that's great.
Au niongee kidogo kidogo.
No, umeipiga vizuri, nimeipenda. Mimi huwa linanitatiza hilo. Kwa hiyo nimependa vile ambavyo umepiga. Umeipiga vizuri sana. Yeah, that's great. Yeah, that's good.
Leo unajikuta nani lakini?
Okay. Nimeipenda.
Eti Tei anajikuta nani jamani?
Kama najikuta heavy.
Au sio?
Heavyweight.
Haya, tuambie upande wako una nini tena?
Hivyo wewe ni shabiki wa Cristiano Ronaldo au ni shabiki wa Messi?
Ai, Ciara.
Ah, Cristiano au sio? Of course watoto wa kike wengi wanampenda Ronaldo, wengi.
No, I didn't say that simpendi Messi pia.
Ah, no, wengi iko hivyo hata
Lakini anyway nawapenda wote.
Yeah.
Nawapenda wote jamani. Ish, kuna mtu kashataka kunini.
Yeah. Na wengi utasikia mimi napenda vile ambavyo yani nikimwona akisimama.
No.
Yule mkaka napenda akivua shati mimi.
No, huwezi kuamini
Yaani akivua jezi napenda mimi.
one thing ambayo utaniambia kwa nini nampenda CR7 ni napenda lifestyle yake na familia yake.
Sio. Yeah. Okay.
Jamaa anapenda familia yake wewe.
Yeah. Sasa watu wanajiuliza kwamba huenda ufalme wao ukafika mwisho wa watu au ndio umefika mwisho hivi sasa. Ni swali ambalo watu wanajiuliza, na swali hilo limekuja baada ya siku ya Jumatano shirikisho la soka Ulaya UEFA kutangaza majina ya wachezaji wanaowania tuzo ya mchezaji bora Ulaya. Na katika kutajwa hayo majina, yani katika kutaja majina hayo, Ronaldo pamoja na Messi majina yao hayapo. Ndio watu wakaanza kuuliza tena, hawa si wachezaji bora, mambo gani haya yanakwenda? Unajua, kwa sababu majina yaliyotangazwa wachezaji ambao wametangazwa ni goalkeeper Bayern Munich, namzungumzia bwana Manuel, lakini pia kuna mshambuliaji wa Bayern huyu ni Robert Lewandowski, na kiungo wa Man City huyu ni Kevin De Bruyne. Hao ndo ambao wametamkwa, lakini Ciara wako kama kawaida, Jomba Messi kama kawaida hawajatamkwa.
Na Messi. Kwa nini sasa?
Je, kwa mtazamo huo ndo tuseme ufalme wao ujio GOAT wao ndo unafika mwisho ama ikoje? Ikoje? Sema Royce kume sana Ziza. Hata hivyo wameshafanya vitu vikubwa sana, lakini bado wanafanya vizuri pia. Wana historia nyingi sana wameendelea kuziweka pia kwenye soka. Kwa hiyo relax Ziza.
Mimi hata akikosa tuzo lakini mimi nakubali sana.
Yeah, nakuelewa. Nilifundishwa na bosi wangu kumpiga piga hivi mtu bega kwa ajili ya kumtuliza kwa tulia.
Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa habari njema kwangu.
Ni mbaya, ndio maana kupiga piga hivi kama ndugu yangu na kwa wengine ya ndo maana nimeomba uache comment yako hapo.
Na inaweza isiyo kwangu tu, hata hawa wanaotazama pia. Okay?
Unadhani ni kweli kwamba ufalme wao ndo unafika mwisho? Hapo kwenye comment acha ufalme wao watu wawili unafika mwisho, kwa sababu tunafahamu vile ambavyo ni watu wakubwa sana kwenye soka. Unavyolizungumzia soka ni watu wakubwa sana.
CR7 msema Lionel Messi.
Yani vile vienga vile. Tukiachana na story hiyo, lakini kwenye mitandao na vyombo vya habari mbalimbali kuna taarifa zimesambaa kuhusiana na bondia Twaha Kiduku kusema kwamba sasa anatamani kupigana na Hassan Mwakinyo. Kumekuwa kuna tambo nyingi sana kati ya hawa watu. Yaani Mwakinyo kama hataki, kama anarudi nyuma hivi.
Anaogopa.
Anazungumzia swala la professional zaidi kwamba no, yani kiprofessional.
Sasa kwamba Twaha so professional.
Sasa unajua Mwakinyo sikachapa huko huko yani bwana.
Au kwa sababu Mwakinyo anapigana na watu wengi wa nje. Sasa eti Mwakinyo usifanyie hivyo.
Sasa Ziza, hii imewashtua wengi kwani Mwakinyo ndo bingwa wetu Tanzania na anaiwakilisha vizuri sana Tanzania kwenye uzito wa kati. Je, ni kweli Twaha Kiduku ametamka maneno kama hayo? Imetulazimu kumcheki Jacob Mbuya kutoka Clouds Sports na ametolea ufafanuzi kuhusiana na swala hili ili tusije kuwagombanisha hawa watu. Na tunafahamu kabisa kwa Clouds ukiwa unazungumzia masuala ya ndondi, ngumi, kuchapana, kurushiana makonde, basi bwana Jacob Mbuya anahusika vizuri kabisa. So leo kwenye News Basement huyu hapa Jacob Mbuya.
Ndio.
Ni kweli kumekuwa na taarifa ama rumors za muda mrefu kuhusiana na bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia alianzisha hili zogo ama chokochoko ya kumtaka mwenzie ni Twaha Kiduku, na hii imekuja tu mara baada ya Twaha Kiduku alivyompiga na kumpokonya ufalme bwana Dullah Mbabe pale katika uwanja wa Uhuru, kama unakumbuka, wiki tatu wiki mbili zilizopita. Na tatizo ama ishu kubwa iliyopelekea mpaka Twaha Kiduku kumtaka Hassan Mwakinyo, labda hii inatokana na mambo mawili au matatu. La kwanza, Twaha Kiduku anahisi sasa hivi yeye ni mkubwa kuliko bondia yoyote hapa Tanzania, lakini anapotaka kujipa ule ukubwa wake anakumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Hassan Mwakinyo ambaye ni bondia maarufu, na umaarufu wake aliupata wapi? Umaarufu wake aliupata Uingereza baada ya kumpiga Sam Eggington na kufika mpaka nafasi ya 18 katika renki za kimataifa, kwenye ubora wa mabondia duniani.
Sawa, Ziza umemcheki Mbuya akizua anazungumza hapo.
Mbuya bwana anawakilisha vizuri. Juzi kaja hapa na promoter mmoja wa Uingereza.
Alikuwa anatutambulisha pale.
Akatutambulisha pale.
Ongea Kiingereza kimoja matata kabisa, japo kuna Kiingereza fulani ambacho kikiona unagundua tu kabisa kwamba Mbuya.
Sasa wewe mbona kama ulikuwa kama yani unataka kunyanyuka kuondoka.
Kiingereza cha Mbuya kina mapengo. Unajua Kiingereza chenye mapengo, yani kinaenda hivi chop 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 chop.
Unaona kabisa Mbuya umesoma shule zenye mchaka mchaka.
Jacob.
Unajua kuna zile shule zenye mchaka mchaka chinja. Ukisoma Kiingereza chako kuna sehemu hivi. Ni sawa na mimi ukiniambia leo niongee hapa Kiingereza, utaona kabisa kwamba walielewana.
Mi sitaki jamani. Lakini si walikuwa wanaelewana? Si yule alikuwa anatambulisha mambo mpaka akasema oh ya.
You know me, you go there. Tukuntu you zikatumika nyingi sana. Basi ngoja tuone hao mapromota wanaweza wakaona nini. Huenda ikawa ni mchongo, zikatengenezwa pesa na vitu vingine vikawa fresh sana. I mean, good enough, wote ni Watanzania, wote wanafanya vizuri kwenye career yao na kila kitu kiko fresh sana. Sasa mimi naogopa ngumi Ziza, mimi sipendi kupigana by the way, ila ukinichokoza utajikuta unaumia tu afu hujui nimekupigaje.
Okay.
Wacha mimi nikomee hapo kwa leo. Utajikuta tu panauma, ila nimekupigaje hujui, ila panauma.
Okay.
Yeah. Hiyo ya mwisho leo kwangu.
Kwa hiyo umemaliza na Jacob.
Yeah, na bwana Mbuya.
Okay. Asante sana Mbuya kwa kuwepo kwenye News Basement leo, lakini asante kwa kila mmoja ambaye amehusika. Aman behind camera, Hargans Kisanga, lakini shout out to our producer Raysam ambaye anahakikisha kwamba tunakuwa leo ameamua twende sana Nigeria leo yani.
Raysam is a script na kila kitu. Yeah, the guy is good.
Lakini good thing ni kwamba ameamua connect dot yanayoendelea hapa, tujue pia hata kule kwa wenzetu yanakuwa yanaendelea.
Yeah. Nini kinaendelea?
Mimi naitwa This is Tay kwenye Instagram.
Yeah, Ziza Mona kwenye Instagram, lakini nakuacha kwa kusema tena, baby when you give it to me, I give it to you.
I give it to you.
I know what you want, you know I got it.
Hebu unaweza kumalizia ukaendelea, unaishiaga hapo.
Ngoja kwanza. Baada ya hapo Kiingereza kina hivi hivi. Mageu mapengo.
Kesho nayo ni siku. Asante sana.
Yeah.
Usisahau kumwambia mwenzako, mwambie mwenzake kwamba kazi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Clouds Media waweze kuona nini kinaendelea kwenye News Basement.
Yeah, Clouds Media. Dole gumba mia mia, till next time.